Na mpendwa rafiki wa Sheria Class, karibu tena darasani. Leo tuna somo nzuri sana kwa ajili yako, na somo la leo linasema ifahamu sheria ya viboko au BAKORA Tanzania. Wengi wanajiuliza sana hivi sheria, kuna sheria kule ambayo inaongoza BAKORA Tanzania, mtu akichapwa inatakiwa sheria gani ifuatwe? Sasa leo nataka nikuletee baadhi ya vipengele vya muhimu sana katika hii sheria. Karibu sana. Tunapoendelea mbele, basi usisahau kusubscribe na mwisho wa somo hili usisahau kushare. Sasa sheria ya viboko Tanzania inaongozwa na sheria ambayo inaitwa The Corporal Punishment Act ambayo ni sura ya 17 na ni edition ya 2023. Hii ndio sheria ambayo inaongoza masuala yote ya adhabu ya viboko au ya BAKORA. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika kuhusu BAKORA kitazingatia sana hii sheria ya Corporal Punishment Act kwa mujibu wa sheria kama inavyosema. Sasa kuna mambo fulani ya muhimu sana ambayo ni muhimu ukayafahamu kuhusu hii sheria. Leo nakuletea kwa ufupi ili basi uwe unafahamu haki zako juu ya hii sheria ya viboko ya Tanzania. Jambo la kwanza ambalo ningetamani ufahamu sana ni makosa ambayo yanaweza kusababisha ukumbane na hii adhabu ya viboko au ya BAKORA kwa mujibu wa sheria. Ni makosa gani hayo? Ni makosa gani hayo? Sasa ukienda kwenye ile sheria ya BAKORA ambayo tunasema inaitwa The Corporal Punishment Act, sheria hii inaweka makosa ambayo unaweza kukumbana nayo. Ukisoma katika jedwali au wanasheria wanasema schedule, the table to the schedule, jedwali ambalo lipo kwenye hii sheria limeweka makosa ambayo yanaweza yakaambatana aidha yenyewe kama yenyewe ikawa ni adhabu yake au adhabu nyingine ikaambatana pamoja na adhabu hii ya viboko. Kosa la kwanza ni matendo yoyote ambayo yanalenga kusababisha madhara makuu. Madhara makuu maana tunasema ni ile mtu anaweza kusababisha jeraha ambalo ni kubwa. Jeraha ambalo labda linaweza likapelekea mauti, madhara kama hayo. Au pia kosa lolote ambalo linaweza likazuia ukamataji. Mtu anatakiwa akamatwe, lakini likafanyika jambo lolote ambalo linazuia basi huyu mtu asikamatwe, inaweza kusababisha ukapata hiyo adhabu. Kosa la pili ni shambulio, shambulio la aina yoyote linaweza likasababisha. Kosa la tatu ni wizi wakati wa usiku. Uwezo umetumia silaha au hujatumia silaha, inaweza pia ikasababisha ukapata hiyo adhabu. Kosa lingine tunasema ni usafirishaji haramu wa dawa za kulevya. Hii hairuhusiwi. Mbali na adhabu nyingine ambayo unaweza ukapata, unaweza kukumbana pia na BAKORA ambazo zipo zimekusubiri. Kosa lingine ni wizi, uharibifu, usumbufu au uingiliaji kati wa huduma fulani ya muhimu, na yenyewe pia inaweza ikasababisha ukapata hii adhabu ya BAKORA. Lakini kosa lingine ni uchawi. Uchawi. Unaweza kusema uchawi utathibitishwaje? Ipo sheria inaitwa Witchcraft Act. Inaongelea masuala ya uchawi, lakini sio somo la leo, kuna siku moja nitakuja nikuletee. Lakini pia na wenyewe unaweza ukasababisha pia kwa kukumbana na adhabu ya hii ya BAKORA, mbali na adhabu nyingine ambazo zinaweza zikawepo kwa kukumbana nazo katika mahakama yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo kwa kweli yanaweza yakasababisha hivyo. Lakini sehemu ya pili pia ni makosa pia hayo. Kuna kosa kama kubaka, mbali na adhabu nyingine unaweza ukapata pia adhabu ya viboko, jaribio la kubaka, kulawiti au jaribio la kumlawiti mtu mwenye changamoto ya akili, mtu ambaye akili yake haiko vizuri, ukafanya jaribio la kumfanyia ulawiti, shambulio la aibu kwa mvulana mwenye umri chini ya miaka 14. Tulisema mwanaume huwa habakwi. Kwa hiyo akiwa ni wa jinsia ya kiume anafanywa shambulio la aibu. Lakini pia kuna unyang'anyi, kuna unyang'anyi wa nguvu au unyang'anyi wa kutumia silaha, shambulio lenye kulenga kuiba, umiliki wa silaha za vita isivyo halali, umiliki au kushughulika na nyara za serikali bila kibali. Hayo yote ni makosa ambayo mbali na adhabu nyingine ambazo unaweza ukapata, adhabu pia mojawapo unaweza kukumbana na hii adhabu ya BAKORA au adhabu ya viboko. Sasa twende sehemu ya pili. Watu huwa wanauliza hivi, mtu akiwa anachapwa kuna vitu gani vya kuzingatia? Kuna masharti yote ambayo yapo kisheria? Na kuletea sasa mambo ya masharti katika kutoa adhabu ya viboko kwa watu wazima na watoto. Kwa watoto itoleweje? Kwa watu wazima itoleweje? Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Haya, twende moja kwa moja.
Sasa tukianza kwa watu wazima, kifungu cha 3 cha hiyo sheria ambayo tumeisema, The Corporal Punishment Act, kinazuia mtu mzima kupewa adhabu ya kuchapa viboko kama kosa alilokutana nalo na hatia halipo kwenye orodha ya makosa yaliyoorodheshwa katika jedwali la sheria ya adhabu viboko sura ya 17. Tumeona makosa ambayo yameorodheshwa hapo kama jaribio la kubaka, ubakaji, uchawi na nini na mengine yote ambayo tumeyataja. Kama hilo kosa halipo hapo kwenye hayo makosa yaliyotajwa, maana yake ni kwamba huyu mtu mzima hatakiwi kupewa hiyo adhabu. Haya. Sasa hivi umri sasa, umri viboko vinaanzia umri gani kuchapwa, kigezo cha umri. Haya. Tukisoma kifungu cha pili cha hii sheria kinasema mtu mzima ni yule mwenye umri wa miaka 16 na kuendelea. Sasa ni kwa mujibu wa hii sheria. Kuna sheria zingine umri wake wa mtu mzima kawaida ni miaka 18, lakini kwa mujibu wa hii sheria tukiwa tunataka kutoa hii adhabu ya viboko, basi umri wa mtu mzima ni kuanzia miaka 16 na kuendelea. Mtoto ni chini ya miaka 16. Kwa hiyo sasa kwa mtoto hii adhabu inatolewaje sasa kwa mtoto? Sheria inasemaje kuhusu mtoto? Inasema kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha hiyo sheria, inasema mtoto ambaye atakutwa na hatia katika sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 katika kosa ambalo adhabu yake sio ya kifo au kifungo cha jela, atapewa adhabu ya viboko kama mbadala wa adhabu nyingine yoyote atakayokutwa na hatia katika kosa lolote. Maana yake ni kwamba mtoto akionekana amefanya kosa lolote la jinai, hii sheria ya kanuni ya adhabu ni sheria ambayo ina makosa ya jinai. Kwa mtoto chini ya miaka 16 akikutwa na hatia kwenye nanili hii, atapewa adhabu ya viboko kama mbadala wa hiyo adhabu ambayo atapewa. Kwa sababu gani? Bado ni mdogo, bado ni mdogo sana. Kwa hiyo hii adhabu ya viboko ndo ambayo itamstahili. Kwa hiyo watoto adhabu yao kwa mujibu wa hii sheria ni hiyo adhabu ya viboko. Kwa mtu mzima vipi sasa? Hapo ni kwa mujibu wa kifungu cha 5. Anasema mtu mzima atakayekutwa na hatia katika kosa lililoorodheshwa katika jedwali la sheria ya adhabu ya viboko atatakiwa kupewa adhabu ya viboko kama mbadala au kama nyongeza ya adhabu yoyote atakayoamriwa kutumikia katika kosa hilo. Kwa hiyo unaweza ukapewa adhabu fulani kwenye kosa fulani, lakini ukaongezewa pia na viboko kwenye hilo kosa. Kwa hiyo mtu mzima huwezi ukasema eti umefanya kosa fulani upigwe viboko alafu iishe. Hapana. Unaweza pia ukapewa hiyo adhabu hiyo, lakini pia kwenye hiyo adhabu bakora pia zikakuhusu, zikaongezeka kwenye hilo kosa. Sasa tunaujuaje umri sasa? Umri tunaujua kwa njia za kawaida kama unavyofahamu, labda kupitia cheti cha kuzaliwa au masuala ya NIDA au ushahidi wowote ambao utathibitisha umri wa mtu fulani. Lakini kama hatuwezi kuthibitisha umri kwa hivyo vyanzo vinavyoeleweka, basi tutatumia muonekano wa mwili. Tutaangalia huyu mkosaji muonekano wake anaweza kuwa na miaka mingapi, tukamkadiria, ana miaka 16 na kuendelea, ni mtu mzima kumbe. Chini ya miaka 16, kumbe ni mtoto. Kwa hiyo umri unaweza kuthibitishwa kwa hivyo vitu, au pia kwa kuangalia tu muonekano wa mwili wa huyo mtu ukajua ni mtoto au ni mtu mzima, mtoto au ni mtu mzima. Jambo lingine la kuzingatia ni kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 8, adhabu ya viboko itaamriwa na kutekelezwa bila kujali mkosaji amefikisha au hajafikisha umri wa miaka 45. Kwa hiyo tutaangalia sana sana umri kama tu ni mtu mzima. Lakini pia adhabu ya viboko lazima haitakiwi kutolewa kwa awamu, kwamba leo unakula bakora sijui ngapi, kesho bakora ngapi, isipokuwa kama sheria imesema hivyo. Kama sheria haijasema, basi adhabu hii inatakiwa kutolewa mara moja. Inatakiwa kutolewa mara moja bila kuwa na awamu mbalimbali. Vipi kwenye idadi ya viboko sasa? Kwenye idadi ya viboko tunasema hukumu ya adhabu ya viboko kwa mtu mzima haipaswi kuvuka viboko 24. Bakora hizi 24. Tali kweli kweli. Na kwa mtoto haipaswi kuvuka viboko 12, viboko 12. Kwa hiyo ndio idadi, ni idadi ambayo inatakiwa mtu apewe, haitakiwi kuzidi hapo kwenye hiyo idadi ambayo tumesema, viboko 24 kwa mtu mzima na viboko 12 kwa mtu mzima. Lakini jambo lingine ni kwamba Adhabu ya viboko haipaswi kutolewa mbele ya umma. Lakini mahakama inaweza kuamuru adhabu ya viboko kwa mtoto kutolewa vinginevyo, kwamba tunaita mkutano mkubwa, mtu anapewa adhabu ya viboko. Hiyo kisheria haijakaa sawa na hairuhusiwi. Lakini pia amri ya kutoa adhabu ya viboko haipaswi kutolewa kwa mkosaji kushindwa kutimiza adhabu ya kulipa faini, kwamba alipewa adhabu ya kulipa faini fulani ameshindwa, tunasema sasa tumchape jamani. Tumchape. Hiyo inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo kigezo cha mtu kukosa pesa sio ruhusa ya kwamba ndo viboko vitumike badala ya pesa ambayo anadaiwa. Sasa watu huwa wanauliza vipi kama mtu achukutwa anakosa zaidi ya moja, anakosa fulani bakora zake labda 24, kosa fulani bakora 24, kosa fulani bakora 24, itakuwaje? Sasa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha hii sheria kinasema mtu akikutwa na hatia katika kosa zaidi ya moja ambapo yote yana adhabu ya viboko, atatumikia adhabu kwa kosa moja. Kwa hiyo hata kama vyote vina bakora 10, 24, 24, 24, basi utakula 24 zitahesabika kama ni za makosa yote na sio 24 kwa kila kosa. Sasa mahakama ikitoa amri ya viboko inapaswa kuonyesha idadi ya viboko kwamba acha viboko vingapi. Takiwa viboko vingapi. Haya, sasa adhabu ya viboko inapaswa kutekelezwa bila kupoteza muda. Amehukumiwa muda mrefu kupewa adhabu ya viboko lakini hachapwi, ameshikiliwa tu. Kwa hiyo kama hakuna shauri linaloendelea, inatakiwa ifanyike ndani ya miezi 6 toka amri ya kuchapa bakora hii, amri ya kuchapa bakora hii itolewe. Na kama kuna rufaa imekatwa, basi mara tu baada ya rufaa kusikilizwa, adhabu hii inatakiwa kutekelezwa. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 13, cha 13. Kwa hiyo sheria ndicho inachokisema kuhusu hiyo mambo. Jambo lingine la msingi ni kwamba adhabu ya viboko inapotolewa haipaswi kutekelezwa isipokuwa mbele ya uwepo wa watu wafuatao. Hawa watu lazima wawepo kwenye wakati wa hiyo adhabu. Inaweza wasiwe wote kabisa kwenye practice, lakini angalau wanatakiwa kuwepo hata baadhi kama sio wote. Wa kwanza ni afisa tabibu au mtaalamu mwingine wa afya. Wa pili ni hakimu wa wilaya. Wa tatu ni afisa tawala, au kama afisa tawala hayupo anaweza akawepo afisa magereza ambaye cheo chake sio chini ya afisa msaidizi au tunasema ni superintendent. Kwa afisa wa magereza lazima awepo au afisa tawala kushuhudia hiyo adhabu ya viboko na hakimu kama tulivyosema, lakini pia lazima kuwepo na mtaalamu wa afya. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 15 cha hii sheria ya viboko inasema ya kwamba, ukisoma vizuri kinasema ya kwamba adhabu ya viboko haipaswi kufanyika mpaka pale afisa tabibu au huyu mtaalamu wa afya amfanyie vipimo na kutoa hati inayothibitisha kuwa mkosaji yuko timamu kimwili kwa adhabu ya viboko kutekelezwa kwake. Ni sawa na kusema ili mtu apewe hii adhabu lazima kwanza ithibitike ya kwamba huyu mtu ana afya timamu kwa ajili ya kupewa hii adhabu. Unaweza kukuta na magonjwa mtu fulani akapigwa bakora mbili akapoteza hata maisha. Kwa hiyo sheria inasema ya kwamba lazima ithibitike kwamba huyu mtu ana afya timamu. Hao ndio masharti ya kuzingatia kwenye adhabu ya viboko kwa mujibu wa sheria ambayo ipo katika nchi yetu Tanzania. Una maoni gani kuhusu hii adhabu? Unasemaje? Kile kilichopo kwenye sheria ndicho kinachofanyika? Tuandikie kwenye comment. Nini kirekebisho kwenye hii adhabu ya viboko? Tuandikie kwenye comment. Tunapoondoka basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Karibu tena.